Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na kinachoeleza kuhusu uchawi na majini na ujini wao, wanga na kuanga kwao, wachawi na kuroga kwao, waganga na kutibu kwao. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Maalim Bodi. Ili uweze kuyapata haya, twende sote pamoja. Mwenyezi Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Amani ndiye kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu abariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, urefu, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba vipe pawa vyombo vyetu vya usalama, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, leo kuna swali ambalo nimeulizwa na rafiki yangu mmoja, mwalimu. Swali lake anauliza, mwalimu, uchawi unaweza ukaroga mara 10, mara 20 na kuendelea? Jibu sahihi ni hili: uchawi hupo unoroga mara moja, mara mbili, mara tatu, mara 10 na kuendelea, upo. Na uchawi upo uniroga mara moja tu, ukisharoga huwa hauwezi kuroga tena uchawi huo. Hilo swali nimekujibu rafiki yangu. Lakini swali lako la pili ukasema kama upo uchawi unaoroga kuendelea na kuendelea ni upi? Na kama upo uchawi wa kuroga mara moja usiofanya kazi kwa mtu mwingine ni upi? Yaani mchawi hawezi kutumia tena uchawi ule, si ndio? Sasa twendeni sambamba kwenye kipindi hiki. Uchawi wa kuroga na kuendelea ni ule uchawi wa kuroga kwa kutumia majini. Uchawi wa kutumia majini unaroga na kuendelea. Anayefuga majini, anayemiliki majini wa kutengeneza, yeye anawatumia kwenda kuwadhuru watu, kwenda kuharibu watu. Alafu majini wale wakishafanya madhara, walipotumwa wanarejea kwa bwana wao aliyewatuma. Na wanaporejea kuna makubaliano maalum baina ya mtumiaji yule jini aliyemtuma. Tunaelewana vizuri? Atampa kile kitu ambacho amemwahidi. Jini yule atachukua zawadi ile na ataendelea kukaa kusubiri kazi nyingine. Kwa hiyo inawezekana jini mmoja akatumiwa kwa watu hata 100, kwa watu tofauti tofauti, kwa siku tofauti tofauti, ama kwa siku moja atafanya kazi hiyo. Kwa hiyo uchawi huu wa jini ni uchawi wa kuendelea. Lakini upo uchawi unaporoga, uwezi ukachukua kuutumia kumrogea mtu mwingine uchawi huo mpaka utengeneze uchawi mwingine unaofanana na huo. Kwa mfano uchawi wa matungura, matungura ulanga. Uchawi wa matungura ulanga huu unaroga kwa mtu mmoja ama kwa watu 10, watu 20 kwa mara moja. Sio leo unaroga yule, kesho unaroga yule, hapana. Unaweza ukaroga hata watu 100, lakini kwa mkupuo mmoja. Sasa ikishachukuliwa matungura, inafanywa upasuaji, inafanywa operation, hutengenezwa shimo ndani ya matungura. Inategemea sasa mchawi anataka kuroga kwa staili gani. Atachukua mchanga wako alikanyaga, ama atachukua nyuzi zako za nguo, maana nguo ulioivaa ambayo hujaifua ndio wenyewe upenda sana. Lakini kishindikana, hata ulioifua pia mchawi achukua.
Ile ambayo umevaa ataweka ndani ya matungura. Halafu ataweka sasa na vitu vyake, nitakuja kuvitaja katika darasa nyingine. Ni hatari. Ni hatari sana. Kwa hiyo ataweka. Akishaweka ndani, sasa ndio anakwenda kuroga, ikiwemo njia panda, ama kwenye kaburi, ama kwenye mti. Inategemea mchawi anaporoga, anategemea kukutia maradhi ya namna gani. Maana uchawi unaroga mpaka kwenye zoelanga, uchawi unaroga kwenye mto, uchawi unaweza kuroga kwenye kichuguu, uchawi unaweza kuroga kwenye mti mkubwa, uchawi unaweza kuroga kwenye mfereji mchafu, kwenye boma la nyumba lililohamwa. Inategemea yeye mwenyewe anaporoga, anaroga kwa siri gani. Sasa ili akishaipiga matungura, kawaida yake matungura inaua, matungura inatoa uhai wa mtu. Ukitumia uchawi wa matungura unaweza ukaiteketeza mifugo ya mtu ikafa yote kwa kutumia uchawi wa matungura. Inawezekana ukamkusudia adui yako ukamfanyia kitu kwa kutumia uchawi wa matungura. Tena ni mbaya, muogopeni Mungu. Uchawi wa matungura unaua, sio masiara, ni dhambi. Kwa hiyo ukifanya uchawi huu uwezo kurudia tena lile lile kwa kumrudia mtu mwingine, itakuwa uchawi ule umeishia pale. Ukiibiwa na mtu mwingine, lazima utafute matungura nyingine, sio ile ile. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo swali lako nimekujibu. Kama kuna swali lingine, basi ruhusa kuuliza. Swali lingine ambalo limeulizwa, mwalimu, upo uchawi mtu ambaye anaweza karogwa na ikashindikana kutoka uchawi huo? Upo uchawi namna hiyo? Sasa majibu sahihi ni haya hapa. Hakuna uchawi utakayerogwa ikashindikana kutibika kama watakuisha kwa mtaalamu anayejua, utapona. Ziko chawi ukirogwa zitibiki, zile chawi ambazo unarogwa hapo hapo na unakufa papo hapo. Chawi hiyo haitibiki kwa sababu unarogwa hapo hapo na unakufa papo hapo. Yaani maana yake baada ya muda dakika 5, 10, 20 saa, wewe unapoteza maisha, kwa sababu watu hawajapata nafasi ya kukupeleka kwa mtaalamu kuopolewa uchawi huo. Na ziko chawi unaweza ukarogwa, na si unarogwa wewe tu, mpaka wanakumiliki pia wanarogwa. Wale watu wanakuhudumia, wale watu wanakusimamia pia hulogwa, wanarogwa. Kwa nini nimesema hivi? Unaweza wewe ukarogwa, alafu wale watu ambao wanakusimamia wewe wasigundue kama umerogwa, wakawa wanahangaika na wewe katika njia nyingine si za kienyeji. Ina maana wale pia watakuwa wamefungwa. Tumeelewana vizuri eh? Lakini uchawi upo, unarogwa, unapona, na uchawi upo, unarogwa, uponi kutokana na muda. Alafu siri ya uchawi nikwambieni, ukirogwa, kwa mfano umerogwa tumbo, kila uchawi unapozidi kukaa kwa siku nyingi, basi uzaliwa magonjwa tofauti tofauti ndani ya mwili wako. Inategemea na seli ambazo zimekamatwa na uchawi huo ndani ya mwili wako. Kwa hiyo Uchawi uliokamata mishipa yako, kamata mishipa fahamu, ndio utakuta mtu anakuwa chizi, anakuwa mwenda wazimu, anakuwa jerewi. Ukirogwa, uchawi uzaa magonjwa mengi. Kila unavyozidi kukutafuna ule uchawi, ndio unazaa magonjwa tele na tele. Mara utasikia kichwa kinauma, mara miguu itauma, mara ganzi, mara kichomi, mara mbavu. Kila ugonjwa utakuchanganya ndani ya mwili wako. Na swali lingine inasema, na swali lingine umeniuliza, je, majini kwa majini wanarogana? Swali la pili hilo, majini wanarogana? Majini wanarogana wao kwa wao, na majini ndio wa kufundisha watu uchawi. Kama nilivyosema katika kipindi cha nyuma, mashaitani ndio walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Nadhani tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo majini kwa majini, wao kwa wao wanarogana. Na mkiyataka haya nitakuja kuyachambua kwenye kipindi kijacho, majini wanarogana vipi. Nitakuja kueleza kwa urefu zaidi na kwa mapana zaidi jinsi wao majini wanavorogana. Nadhani nimeyajibu maswali yenu. Sasa tuonane kwenye darasa nyingine kama hii tuweze kuyapata mengi na mengi zaidi. Bye bye.